Haba na haba hujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Hata Biblia inasema do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni? Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie, nimesema hii ni pesa, ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Sisi kama serikali tutalipa, lakini nyinyi tunawapatia na hamuwezi kulipa. Nyinyi ni kuinua biashara yenu. So you must use it wisely. You must use it wisely. Mnanielewa? Mtumie vizuri because this is kitu ambayo itawasaidia kujiinua. So pale tulianza na Hustler Fund. Leo mimi nataka niwaeleze. Leo unapata shilingi, na mtu asikuweke pressure. Pesa ya Hustler Fund, mtu asikuweke pressure. Hakuna mtu atakulazimisha. Utalipa pole pole, hakuna problem. Sisi tutangojea. Hakuna mtu mali yake itauzwa. Hakuna mtu atashurutishwa. Wewe kwa mpango yako utalipa pole pole, si ndio? Kwa sababu ndio itakusaidia wewe. Kuna watu walichukua 500 na wakahepa. Hasara ni yako wewe, jipange, kwa sababu saa hizi ungekuwa unachukua 50,000, lakini kwa sababu ulihepa na 500, sasa unahangaika na 500. Tumieni akili bwana, ama namna gani? Lakini hata hiyo 500 ulihepa naye, hakuna mtu atakufuata wewe. Relax tu, utajipanga baadaye. Ukijipanga vizuri, ukuje uchukue 1,000, alafu utaongeza ulipe, uchukue 2,000, namna hiyo namna hiyo. Nyinyi si leo mtapata 25,000? Si baada ya wiki moja ama mwezi moja ama miezi miwili, kulingana na ile taratibu, mtapata hiyo ingine 25,000. Mnataka kujua vile mnaweza kupata 50,000 ingine na 100,000 na 150,000? Sikizeni kwa makini, sikizeni kwa makini. Tuko na facility inaitwa Bridge Facility kwa Hustler Fund. Ukienda pale *254#, uende pale kwa Bridge Facility. Pale sasa tuko na watu tayari wanafika karibu watu milioni 1. Ukienda kwa hiyo facility unaweza kuchukua mkopo wa hadi shilingi 150. Unaweza kuchukua without security. Security yako ni ile credit behavior yako, and you can get that money and you can grow your business. Alafu baadaye tutawasaidia vile tunaweza kuwapitisha muende kwa bank ndio muweze kukopa nusu milioni, milioni 1, milioni 3 huko sasa kwa mabenki. Lakini hii ni riba yake ni 8% peke yake per year. Riba ilikuwa iko zamani ilikuwa almost 100% per year. So we have moderated na tunataka mjipange na biashara zenu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana?
Vijana, nataka mnisikize vizuri. Mbali na hii mpango.